VOT Media, tumechangamka.
Wilaya ya Misungwi ni moja kati ya wilaya ambazo zimedhamiria kuhakikisha kwamba wanaweka mikakati ya kuwalinda watu wenye ualbino na kuwaweka mbali na jamii yenye nia ovu ya kuwakata viungo na kuwaua kwa imani potofu za kishirikina. Katika kuhakikisha kwamba mikakati thabiti ya kuwalinda wenye ualbino inawekwa, watendaji wa kata na vijiji, maafisa tarafa pamoja na polisi kata wamekutanishwa kwenye kikao cha pamoja ili kuangalia namna bora ya kuimarisha ulinzi kwa makundi mbalimbali, hasa kwa watu wenye ulemavu wa ngozi, yaani albino. Akiwa kwenye kikao hicho, mkuu wa polisi wilaya ya Misungwi Oscar Mmole amewataka viongozi kuweka mipango kazi maalum kwa watu waliopo katika maeneo yao na kuwatambua wanaoingia na kutoka ili iwe rahisi kuwabaini watu wenye nia ovu dhidi ya watu wenye ulemavu wa ngozi.
Kikubwa hapa ni kupata zile taarifa, kuhakikisha unaweka mpango kazi katika kata, upate taarifa kabla tukio halijatokea. Sasa usipopata taarifa kabla ya tukio halijatokea, nayo ni kosa. Kwa nini hujapata zile taarifa wakati wewe ulitakiwa uwe wa kwanza kupata taarifa kwamba kuna watu wanazunguka zunguka wanatafuta mtu mwenye ulemavu wa ngozi au la, ili taarifa zikafika haraka kwenye vyombo husika na hatua zichukuliwe. Ni hicho tu. Wakati huu mimi ningekuwa nasisitiza zaidi tuweke intelijensia kule katika kata zetu kubaini wale ambao wanakuja, fulani anakuja, fulani, tumkamate kabla hajatekeleza tukio lake lile alilodhamiria. Nasemea hivyo kwa sababu nimepata uzoefu, na hao wanaokuja kufanya uhalifu wanakuwa ni wa mkoa mwingine au sehemu nyingine, wanakuja pale wanakuwa na mtu ambaye anawaongoza. Sasa ni lazima tumdetect yule mtu anayewaongoza mapema, na inawezekana sio mganga wa kienyeji wa Misungwi, labda wa huko ameambiwa tu, yeye kazi yake ni kutafuta mkono. Anaweza akatoka Geita akaja Misungwi, akasikia Misungwi pale Mitindo kuna walemavu wengi sana. Sasa lazima apange mpango mkakati jinsi gani ya kumchukua yule albino. Sasa naombeni sana tuimarishe zile intelligence zetu za ndani katika kata, ili at least kabla hao watu wa aina hiyo hawajaenda kutekeleza malengo yao tuwabaini. Hicho ndio kikubwa.
Awali, mkuu wa wilaya hiyo ya Misungwi Johari Samizi amesema kwamba jukumu la kuwalinda wenye ualbino ni la kila mtu na kusisitiza watendaji hao kupata takwimu sahihi za wenye ualbino katika maeneo yao ili waweze kuwawekea ulinzi.
Waganga tutawashirikisha, tutazungumza nao, lakini lile agizo langu la mwanzo limebaki pale pale kuhusu kuwatambua. Lakini pili, wenye usajili watambulike. Ambaye hana usajili tuanze naye hapo hapo. Kwa nini anafanya shughuli ambayo inatakiwa awe na kibali lakini kibali hana? Lakini kama tulivyoambiwa, ni jukumu letu kuwalinda watu wote wenye ulemavu, wakiwepo hawa wenzetu wenye ualbino. Ninarudia tena, tukahuishe takwimu. Takwimu zinakataana, zilizopo hazijahuishwa. Inawezekana wanahama na wengine wanahamia, lakini na wengine pia wanazaliwa. Lakini takwimu zetu zituonyeshe jinsi na umri. Sinaeleweka? Iseme kama ni mea ama ke, lakini ana umri gani pia tuweze kufahamu. Kwa sababu kumlinda mdogo, kumlinda kijana na kumlinda mzee kuna namna pia, si ndio jamani? Kwa hivyo tukijua jinsi na umri vitatusaidia sana kuweza kutumia hiyo mikakati na kuboresha hiyo mikakati na mbinu ya namna gani bora ya kuweza.
Una maoni gani kwa hiki ambacho wilaya ya Misungwi imekifanya? Nione kwenye comment hapo chini, itakuwa swadakta sana. Mimi naitwa Comic Cliff, msema chochote. Nimesema machache kuhusu uamuzi wa wilaya ya Misungwi katika mikakati ya kuwalinda watu wenye ualbino.
VOT Media, tumechangamka.